Naam, shabashi mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika kipindi cha TV47 Matukio. Siku ya leo tukiwa na maswala mengi tu ambayo tunafaa kukujuza ili uzidi kumakinika. Ilivyo desturi, siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya. Siku ya leo tukiangazia kupooza kwa ubongo, ni hali ambayo inawaathiri wengi. Tutakuwa tunaiangazia kwa kina ili tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinajiri. Kwanza kabisa mtazamaji, ni kujuze tu baadhi ya taarifa ambazo tunazitupia jicho, na moja kwa moja hivi sasa tuziangalie hapa kwenye kiwambo chetu hapa. Ni kwamba yanayojiri, watu wanne wamefariki dunia kutokana na mafuriko ya mvua kubwa ilionyesha jijini Nairobi hapo jana usiku. Waliofariki ni pamoja na afisa wa polisi ambaye alikuwa akiokoa familia zilizokwama katika eneo la Kamukunji. Mwili wake bado haujapatikana. Shughuli hiyo hivi sasa inaendelea katika eneo hilo la Kamukunji, tutakuwa tunakujuza. Tuangazie taarifa nyingine, tunaangalia siasa za chama cha ODM, na ni kwamba naibu kiongozi wa chama cha ODM Hassan Joho aungwa mkono na viongozi wa Pwani pamoja na seneta Ledama Olekina ili kuweza kuchukua hatamu za uongozi wa chama cha ODM. Izingatiwe kwamba hivi sasa kinara wa chama hicho ambaye ni Raila Odinga anatafuta nafasi katika lile ama tume ya Umoja wa Afrika. Tutupie jicho taarifa nyingine, ni kwamba kituo cha 1E cha JKIA kimefungwa kutokana na kisa cha moto ambao ulisababishwa na hitilafu ya umeme kilichotokea katika sehemu hiyo, na ni taarifa ambayo tutakuwa tunakujuza katika muda ambao utakuwa unakuja. Tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, na ni kwamba chama cha wauguzi wa kliniki nchini hivi sasa wametoa ilani ya mgomo hii leo. Wanachama wote wanatarajiwa kuangalia nini kuweza kuzingatiwa kwa kushiriki katika mgomo huo na kuweza kufanikisha maswala ambayo yanawahusu wahudumu au wa afya. Mtazamaji, hivi sasa wacha nikupatie methali ya leo.
Methali ya leo: kanga hazai ugenini.
Maana ya nje ya methali hii ni kwamba kanga haatamii wala kuangua vifaranga katika mazingira asiyokuwa na uzoefu nayo.
Maana ya ndani: mtu hafanyi mambo kama ilivyo desturi yake katika mazingira asiyozoea.
Methali hii hutumiwa kama sababu ya kumtetea mtu aliyekosa kufaulu katika jambo kwa kulifanyia katika mazingira tofauti asiyoyazoea.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye awamu ya kwanza ni kufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka sehemu mbalimbali. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Watu wanne wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jijini Nairobi hapo jana usiku. Waliofariki ni pamoja na afisa wa polisi ambaye alikuwa akiokoa familia zilizoathirika na kubomoka kwa ukuta katika eneo la Kamukunji. Sasa hivi maafisa wa polisi na maafisa wa huduma za dharura wameanza msako wa mwili wa askari huyo, huku jiji zima la Nairobi likijikakamua kuendeleza shughuli za kawaida baada ya uharibifu mkubwa mno wa mafuriko kuweza kuwa usiku kucha. Taarifa hiyo mtazamaji itakuwa tunaipata katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kutegea na kutazama runinga ya TV47. Tuangazie taarifa nyingine. Viongozi wa Kenya Kwanza wameomba madaktari ambao kwa sasa wako kwenye mgomo kusitisha mgomo wao na kuruhusu mazungumzo baina yao na serikali katika juhudi za kusuluhisha yale ambayo wanayahitaji. Haya yanajiri wakati wauguzi nao wametishia kuanzisha mgomo wao. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, viongozi hao wamesema kuwa yafaa madaktari hao kuyaheshimu maisha ya wagonjwa Na kurejea kazini na kuruhusu viongozi wao wafanye mazungumzo na serikali kama njia moja ya kumaliza tofauti hizo. Adams Kipsanai, mbunge wa Keiyo Kaskazini, aliongeza kuwa masharti ambayo madaktari hao wametoa kwa serikali ni magumu ikizingatiwa kuwa kwa sasa uchumi wa nchi umeathirika.
Tafadhali turudi kwa negotiating table. Tusifanye wananchi wetu waumie. Tusifanye siasa na maisha ya wananchi. Mimi nataka niseme vile serikali inaendelea kuongea na sisi kama bunge tutachangia so that we can resolve medical strike na doctor strike crisis. Tunajua shida ni UHC, wale Universal Health Coverage interns. Serikali imekubali watatafutia hawa inaitwa stipend ama mshahara kidogo, na baada ya kupewa internship wakuwe absorbed kwa permanent and pensionable katika mahospitali zetu katika county.
Watoto wetu, nyinyi mnajua vizuri ya kwamba uchumi ya Kenya ilikuwa na changamoto. Ndipo sasa Mheshimiwa Rais na serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kuimprove on the economy. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi kwamba please don't erect unnecessary conditions to the government of Kenya. The people who are suffering are your brothers, your relatives, your mothers. Kindly find it in your hearts. Mutoke kwenye street na mrudi kwa hospitali ili watu wetu wapate matibabu na Kenya yetu iweze kwenda mbele.
Tuangazie masuala ya elimu. Shule humu nchini zimehimizwa kuwapa wanafunzi ujuzi wa uongozi na utawala. Akizungumza wakati wa uchaguzi wa viongozi wa darasa katika shule ya Shiners Premier katika kaunti ya Nakuru, naibu afisa msimamizi wa Nakuru Mashariki wa tume ya IEBC Stephanie Pelo alisema hii ni njia mojawapo ambayo shule zitaweza kuandaa wanafunzi kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia kwa kuwapa mafunzo ya uongozi ndani ya shule. Maoni yake yaliungwa mkono na Janet Maweu, mwalimu mkuu wa Shiners Premier Academy, ambaye alisema watoto ni tumaini la kizazi kijacho na iwapo hawataongozwa ipasavyo katika kushughulikia masuala ya uongozi na majukumu, basi mustakabali wa taifa utapotea.
Young voters, it needs a lot of voter education, of which we have impacted on them. While we were briefing them, some do know what IEBC means and some do not. So that means there is the urge to be able to know what is going on with the IEBC or with the elections in Kenya.
And we are bringing in the pupils to vote because it's very important in our society. One, we are teaching them the importance of democracy. We also nurture their talents, especially the leadership skills in learners. We normally do the theory part of it, especially in class. That is where they are learning the CBC in social studies, the leadership skills. We also have a club in our school called The Leader in Me. This one is to nurture learners or to nurture the young ones to become responsible leaders in future, because everyone is a leader. That's why we want to nurture all these talents all through.
And this is a one way of instilling leadership skills among the learners and also integrity and responsibility. We are preparing these learners as soon coming leaders who are going to be responsible citizens and who are enlightened in leadership, knowing what is expected of them when they grow up.
Tukiangazia taarifa nyingine, wanawake wanachama wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta wamejikusanya na kuanzisha vuguvugu la wanawake wa kueneza ajenda ya Rais William Ruto ikiwemo kutunza mazingira. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa zamani kwenye kaunti hiyo Bi Joyce Lei na Mama Recho Dawai, wamesema ajenda yao ni kuelimisha jamii kuhusu sera za serikali ya Kenya Kwanza na kubadilisha maisha ya kizazi kijacho. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Na wamama wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta wameungana na kuanzisha mchakato wa kupangilia summit ya wamama, ambapo itakuwa lengo lao sasa hivi ni kuendeleza ajenda ya Rais William Ruto mashinani, kuhakikisha kwamba wanasukuma kwa jamii kwa ujumla kuelewa baadhi ya ajenda ambapo rais anazitekeleza. Tutakuwa tunapata kauli za baadhi ambao wamezungumza nasi.
Tumekuwa na mkutano mzuri ambapo tumeconvene summit ama league kuu ya kaunti yote. Kwa hivyo kutoka hapa tutaenda mashinani, na hali zetu za kwenda mashinani itakuwa kwanza ni kueneza ajenda ya mtukufu Rais. Kuna haya mambo ambayo mwenyekiti atazungumza, na tumezungumza tukasema tuwe na panel ambayo itaweza kusaidia katika kuconvene na kukick off the ground.
Kina mama wamekuwa wakiniona vile nimekuwa nikizunguka katika vijiji hadi vijiji na ujumbe wa kina mama nikiwahubiria, na siku ya leo kwamba wamekuja tuweze kuungana mkono tukashikane pamoja ili kwamba tuende mashinani pamoja kuongea na kina mama katika masuala mbalimbali ambayo inasumbua kina mama, na vile vile pia kuongea kuhusu mambo ya chama. Tutakuwa pia na mambo tofauti ambayo tutakuwa tunafanya mashinani, haswa ya kuweza kuendeleza ajenda ya president mbele, kama vile tumemwona amekuwa mstari wa mbele katika mambo ya kuhakikisha ya kwamba upandaji miti ama ukuzaji miti umekuwa mstari wa mbele, na kwa sasa hapa Taita Taveta hata sisi tutaenda kushikana katika hiyo ajenda ya president. Ya pili ni kwamba katika mambo ya kuhamasisha mambo ya mihadarati, mambo ya pombe, hapa mashinani unapata ya kwamba kina mama ndio ambao wanaathirika zaidi wakati pombe ama mihadarati imeingia katika familia kupitia kwa wanaume wao ama kupitia kwa watoto wao. So kina mama watakuwa mstari wa mbele pia kuhamasisha wananchi kuhusiana mambo ya pombe na vile vile na mihadarati. Kitu kingine ambacho tutafanya vile vile pia ni kuweza kuzungumza na wasichana wetu. Tumeona kwamba kumekuwa na maafa mengi, mambo ya femicide, na ni kwamba ni vizuri tuanze kuketi na wasichana wetu tuweze kuongea na wao, na si wasichana peke yake.
Na mimi nashukuru kina mama nyote ambao tuko hapa pamoja, tumemuunga mkono mama yetu Joyce Lay, tukimweka mbele ili atutetee, atuzungumzie na aendelee kufanya hii kazi kwa vile Mungu atakavyomwezesha. Kina mama tutoke, tujiunge na chama cha UDA. Tusiogope, kwa sababu chama hiki kitatuelekeza katika mahali ambapo sote tutabaki tukishangaa. Baada ya miaka 5 hatutaamini, maana najua president wetu atakuwa amepeleka Kenya mbele sana.
Naam, ni kauli ambazo wameweza kutoa kuhusiana na mkao ambapo wameweka kupangilia mikao mingine zaidi ya wamama huku wakiweka ajenda yao paruanja. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Nam, shukran sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Huku Waislamu wakiendelea kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, viongozi wa dini hiyo wametoa wito kwa Waislamu kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, hususan wakimbizi wa ndani kwa ndani wanaokumbana na changamoto mbalimbali. Wakizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia wakimbizi wa kambi ya Dadaab iliyofanyika hapa katika kaunti ya Nairobi, viongozi hao wamesema pana haja ya kutoa msaada wowote kwa jamii isiyojiweza katika juhudi za kuwaleta Wakenya pamoja wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Katika hii Ramadhan, fanya kila jambo ambalo kwamba ukilifanya inaonyesha unamuogopa, unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusidanganye, tusiibe, tusizini, tusinywe pombe, tusivute sigara, tusivute bangi. Na haya Ramadhani kisha tuyawache kabisa.
Viongozi wa Kiislamu ambao hawajajitokeza, tunasema tunasihi wajitokeze, wasaidie, kwa upande ya serikali pia, watetee hawa refugee, wasaidie, wapate angalau wapate kitu ambayo ni basic.
This is the blessed month of Ramadan where we are encouraged to actually give. So it is the best time for anyone to give.
Bringing together Kenya's business sector to support refugees, especially those refugees who are resident in Dadaab refugee camp, where we are trying to raise support to provide clean water and water and sanitation for families.
Tuangazie siasa kwenye kaunti. Viongozi wa UDA kaunti ya Nyandarua wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Faith Gitau wamewakosoa wanaopinga utekelezaji wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wakisema kuwa yeye ndiye kinywa cha rais na naibu wa rais na anachokifanya ni kutoa taarifa kwa serikali. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Boimani eneo la Oljororok, kaunti ya Nyandarua wakati wa Jumapili ya Mitende, Gitau alisisitiza kwamba hakuna migogoro ya uongozi kati ya viongozi wa Mlima Kenya. Mbunge huyo pia alihimiza KRA kuachilia makonteina ya wanabiashara wasio na hatia.
Sisi ni watu wa kushikilia wanabiashara, wale wako Nyamakima, wale wako Nairobi, wale wako Kenya mzima. Na all the government agencies, our work is to incentivize the businesses and enterprise in Kenya. Na nauliza all the government, shirika zote za serikali kama KRA, nawauliza kwa heshima, as you do changes and especially increasing duty like the one we saw recently, it is important to do public participation. Mimi nataka niwahakikishie wanabiashara wote Kenya, sisi tuko kuwashikilia, na ile makonteina zimeshikiliwa pale port. Nauliza kwa heshima, KRA wafanye namna ya haraka haraka, waachilie hizo container.
I think Ndindi is doing his work na anashikilia His Excellency William Samoei Ruto, the President, and the Deputy President Rigathi Gachagua. Huyu ndio mouthpiece wa president wetu.
Tuendelee kukutaarifu kama njia moja ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anahudhuria elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi, shule ya upili ya Sebit imebuni njia mpya itakayohakikisha kuwa hakuna mwanafunzi yeyote anayesalia nyumbani na kukosa kuhudhuria masomo yake. Kupitia muungano wa wazazi na walimu, wanafunzi wasiojiweza huchangiwa karo na walimu na wazazi wengine ili mradi wahudhurie masomo. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, alifika katika shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule ya upili ya Sebit eneo bunge la Pokot South, kaunti ya Pokot Magharibi inaendelea kujivunia idadi kubwa ya wanafunzi haswa wa kike licha ya changamoto za ndoa za mapema, ukosefu wa karo au hata ukeketaji. Kulingana na wazazi pamoja na walimu, ujenzi wa bweni hili jipya umeleta mwamko mpya, kwani wanafunzi wengi watahudhuria masomo.
Ni kwamba wasichana kwa muda mrefu wamepitia changamoto kama ya kupata mimba kabla hawajamaliza shule na pia changamoto ya kukeketwa. Kwa hivyo halmashauri ya shule ilionelea tuweze kuimarisha vifaa vya mabweni ili kuweza ku accommodate wasichana wengi iwezekanavyo.
Kwa sababu pengine akikaa nyumbani hakuna chakula, anaenda kujitafutia, na hiyo ndio mambo ya pregnancy naanza, early marriages ndio naanza shida. Ndio tukasema tuweke msichana alale kwa shule.
Miongoni mwa mikakati murwa iliyowekwa na shule hii katika kukabiliana na ndoa za mapema ni walimu kuwachangia karo wanafunzi wasiojiweza ili wahudhurie masomo.
Walimu saa zingine hata wanachanga wanawasaidia. So naona hiyo ni jambo la maana sana, kwa sababu si wote wanafikia nguvu ya kila mtu ifikii mali ya kila mwingine.
Tutafanya pia kazi na hawa kuhakikisha kwamba shule zetu zote katika sehemu hii ya Kipkomo, nikiwa na walimu 1000 karibu 500, kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mema katika wanafunzi wetu.
Andrew Juma, TV47, kaunti ya Pokot Magharibi.
Tukizidi kukutaarifu, wito umetolewa kwa wakazi wa eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, kuwa wepesi kwa kutembelea vituo vya afya kupimwa dhidi ya ugonjwa wa saratani. Hii ni baada ya kubainika kuwa kati ya watu 10 wanaopimwa, watatu hupatikana na ugonjwa huo.
Akizungumza kwenye hafla ya kutoa uhamasisho wa matibabu bila malipo, Daktari Shadifin Ayende amesikitikia idadi kubwa ya idadi hiyo na kuwataka wananchi kulipa swala la afya yao kipaumbele. Walionufaika na huduma ya matibabu bila malipo walishabikia hatua hiyo na kumrai gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kuendelea kuangazia sekta ya afya na nia ya kuwafaa wenyeji hao.
We are also treating minor ailments. We have people who are sick. They walk around, they walk around, they walk sick actually. And therefore, these are the people whom we want to make sure that they are healthy so that now they may go to their shambas, cultivate their shambas where they are strong, so that they are economically very much active.
Tumekuja kugundua ya kwamba kansa ni ugonjwa mmoja ambayo hapa Ikolomani wagonjwa wengi, kati ya wagonjwa 10, wagonjwa 3 ambao wanafariki ni wa kansa. Na kwa hivyo tukajiuliza ni jinsi gani tunaweza kusaidia umati uweze kupata information hii mapema. Na ndiyo njia moja ambayo tunasema ya kwamba kila mtu anaweza kukuja kufanyiwa screening. Wamama wote katika kitengo chochote cha age wakuja wafanyiwe screening ya cervix na screening ya breast ili waweze kujua. Unajua screening inasaidia kujua hali yako mapema.
Wanapata free medical treatment, wanapata madawa, wanapata consultation from the doctors, wanapatiwa prescriptions. Kuna pia mambo ya screening ya cancer wanafanyiwa. Tuko na expert hapa wa cervical cancer screening, kuna mambo ya prostate cancer screening. And then we also come up with government services. Kuna watu wa registrar of persons, they are handling money ya birth certificates, they are handling mambo ya ID.
Kwa sababu wazee wa hapa ni watu wenye hawajui mahali hospitali iko. So wazee wetu wengi wanakufa, wamama wetu wengi wanakufa. Tumekuwa na matanga kila siku kwa sababu hawana matibabu, hawakui na mtu wa kuwaeleza jinsi ya kupata matibabu.
Facilities ama huduma za afya ziko karibu na sisi. Tunashukuru sana na tunatarajia watu ambao wako mashinani watapata huduma.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya elimu. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameitaka jamii ya Kihindi nchini kuwekeza kwenye sekta ya elimu ili kuelimisha Wakenya kibiashara. Kulingana na Machogu, jamii hiyo imebobea kibiashara, huku akiitaja kuwa nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi wa taifa kupitia shughuli mbalimbali za kibiashara. Aidha, waziri huyo amewataka Wakenya kuiga mfano huo kibiashara kuhakikisha taifa hili linatambulika kibiashara ulimwenguni. Waziri huyo alizungumza haya kwenye hafla ya utamaduni ya Holi iliyofanyika katika kaunti ya Nairobi.
We want to establish a very close working relationship with members of this community, and in particular those who are engaged in manufacturing, because then we will be able to have linkages with our TVET trainees, and out of that, our trainees will be able to get the necessary expertise, technical competencies, which are required for them to be able to effectively work in industry. We want to provide the best technicians in this country and beyond, in the region, because it is out of that that we can be able to industrialize. Otherwise, in the absence of technicians, in the absence of manpower, the required kind of manpower, it will be a problem for us to be a middle income industrialized country as we aspire to be and as our Vision 2030 clearly states.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Kundi la kinamama zaidi ya 150 kutoka eneo la Lemong Amboseli, Kajiado Kusini wamenufaika kwa mafunzo ya kupanda nyasi. Vilevile wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa upanzi wa nyasi ili mradi kuwawezesha kukabiliana na majanga ya tabia nchi na pia Kuweza kujikimu kimaisha. Mradi huo ambao unatekelezwa na shirika la WWF likishirikiana na mashirika mengine unalenga kuwapa wanawake hao uwezo wa kujichumia riziki kutokana na uuzaji wa nyasi hiyo. Itakumbukwa kwamba wakati wa kiangazi kina mama hao huachwa na waume zao huku wakienda masafa marefu ili kutafutia mifugo wao lishe. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo la WWF John Kioko, nyasi hiyo inaweza kujistawisha hadi wakati wa kiangazi. Kwa upande wao, kina mama hao wamefurahishwa na hatua hiyo.
Nashukuru Dikirr shauri ya nyasi imepandisha. Nimekuta sisi nyumbani hakuna kazi nafanya, nakaa tu nyumbani makifuli, hata mtu naenda kulala, shauri hakuna kazi. Nashukuru naitwaje? Dikirr. Nashukuru sana ile mtu umekumbuka sisi watu nakaa na shida, amusi yako chini kabisa, hata Mungu nakumbuka kwa hiyo pahali niko. Ngasi melemea sisi kabisa. Karibu kwa mwaka 3 imepita, hakuna chakula amepata kwa shambani, hakuna majani ng'ombe amepata, hata mtu na mbuzi moja nalisha na mfuko.
Imetufaidi kwa kutuotesha majani hii nyasi juu kiangazi imetusumbua miaka zilizopita, miaka karibu 4, na sasa tunaona matunda ya tunaona tunafaidika na hizi nyasi ya hii kazi. Sasa tunashukuru hii kampuni ya Justdiggit kwa sababu ya hii kazi yenye ametupatia ya kuotesha nyasi. Sasa tumeshukuru kabisa.
Naam, mtazamaji, kitambulisho hicho kinatuvusha, tunaingia katika taarifa za michezo tukiangazia matukio ya spoti, na moja kwa moja tutakuwa tunaungana na mwandishi wetu. Ukimwona pale kwenye kiwambo, Duncan Mutua yupo tayari kabisa, anatazama kopo la saa ili kuweza kuona hali iko vipi. Duncan Mutua, na kupokeza usukani, tutaarifu ni kipi kipo kwenye masuala ya michezo.
Naam, shukran sana Joash kwa kuweza kunikabidhi basi vyombo hivi basi tuweze kuwajuza watazamaji ni kipi ambacho kinafanyika kwenye ulingo wa spoti. Kumbuka wiki hii mtazamaji, zile mashindano ama mashindano ya magari ya WRC Safari Rally yatakuwa yanaanza rasmi wiki hii. Ni kati ya zile ambazo nimeweza kuandalia ukuzaji talanta katika kaunti ya Pokot, dimba ama dimba la Chapa Dimba liweza pia kuandaliwa. Nitakuwa kueleza ni nani ambaye ndio bingwa wa mkoa ama katika eneo la kati. Kando nayo pia kombe la kina dada la FKF mtazamaji. Lakini tuanze tu moja kwa moja na mashindano ya WRC ambapo mashindano haya ambayo yameratibiwa kufanyika tarehe 23 mwezi, tarehe 28 mwezi huu. Maandalizi yanazidi kuendelea na tuliweza kuona madereva wa kigeni wakiongozwa naye dereva ambaye ni raia wa Ufaransa Hadrien, ambaye ni Hadrien Fomax, pia waliweza kutua nchini na wakijiandaa kuweza kushiriki katika mashindano yale. Kumbuke zaidi ya madereva 28 watakuwa wanashiriki kwenye mashindano hayo ambayo yameratibiwa mtazamaji kufanyika kuanzia tarehe 28 mwezi huu katika kaunti ya Nakuru mjini Naivasha. Mtazamaji, wacha tusikize baadhi ya madereva ambao waliwasili humu nchini.
Yeah, first I need to get used to the temperature here. It's very hot, obviously compared to what we have in France. Donc I need to get used to it, and also the landscape is completely different. So yeah, quite a shock at the moment, but very nice.
We were leading still the championship. Coming here to Kenya now, much earlier in the season. Yeah, really looking forward to the race. We know it's rain season as well, so it's going to be probably a different challenge than what we've seen in the previous years. But it's always exciting to be here, and it's some kind of adventure and much different than all the other rallies.
Of course, we try and always arrive as prepared as we can. Yeah, of course, we have to find the balance between being prepared and relaxed. So nothing new for us.
Wanasema Easter na rally, kumbuka itakuwa weekend ambayo pia Wakristo watakuwa wanasherehekea basi ile sikukuu ya Easter, sema Easter weekend. Na hivyo basi mtazamaji, pia ukisherehekea basi unaweza elekea katika mji wa Naivasha ambapo mashindano ya WRC Safari Rally yatakuwa yanaandaliwa. Tuelekee katika kaunti ya Pokot ambapo dimba ambalo liliweza kuandaliwa na binti Rais William Ruto ambaye ni Charlene Ruto. Basi dimba hilo liliweza kuandaliwa katika kaunti ya Pokot ambapo Keringet FC walitoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kamoro FC. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Makutano ambapo ni kaunti ya Pokot Magharibi. Dimba hilo basi, lengo la dimba hili pia kando na kukuza talanta, pia ni kuweza kuwafunza mawili matatu wa vijana kuhusu kujiepusha na mihadarati na pia kujiepusha na mimba za mapema. Tunaweza wasikiza baadhi ya wachezaji na pia washikadau wa soka katika kaunti hiyo.
Kwa vijana tusikufe moyo. Tusikufe moyo in such a way that tunaweza train tukitarajia kitu mzuri ikuje haraka. We have to persevere. Tuendelee na hiyo training na at long last itatusaidia pia ni physical fitness itatusaidia sana. Secondly, hii training actually inasaidia sana kwa mambo ya madara ya madawa ya kulevya. The more tuna train, tunajiondoa kwa hiyo njia ya kutumia madawa ya kulevya na afya yetu inakuwa mzuri.
Pombe haitakusaidia kuwacha stress. Pombe asubuhi ukiamka uko na hangover na ile mawazo ya jana yenye ulikunywa kuisahau. So heri tuache hii pombe, tufikirie other ways ya kupunguza hiyo mawazo, na part of the ways ni kama mchezo venye unaona leo tuko hapa hivi.
Mechi ya fainali baina ya teams mbili zetu za hapa. Hiyo ni timu ya Keringet United dhidi ya timu ya Kamoro ambao wanajiita the Golden Eagles. Na mechi imekwenda sambamba kabisa, kila mtu amefurahia, vijana wote, wazee na hata kila mtu ambaye amekuja siku ya leo. Lakini kielelezo kubwa ni kwamba kuweza kuhimiza vijana wetu wakae mbali na mihadarati, pombe, kwa sababu hizo ni vitu ambao ukiangalia katika kaunti yetu inapanda sana wakati huu. Na naona Charlene Ruto ambaye amekuja siku ya leo amekuja ku stamp ile point ya kusema kwamba stay safe na keep off from drug abuse. Kati ya zile vitu amekuja kuguzia siku ya leo. So tumefurahia mechi ndio imekamilika.
Tuangalie ni kipi ambacho kinafanyika ama ni kipi ambacho kiliweza kufanyika kwenye dimba la Chapa Dimba ambalo liliweza kuandaliwa katika mkoa ama katika eneo la kati ambapo tunasema ni Central Region Chapa Dimba Tournament, ambapo Barcelona Ladies na Leicester FC kutoka Laikipia ndio washindi wa Chapa Dimba eneo la kati. Barcelona FC iliandikisha ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya St Joseph kutoka Murang'a, nao Leicester FC wakaandikisha ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya M-Pesa Foundation.
Tukielekea kule Kisumu, mafans wangu watarajie tu tutawin. Nitawafungia tena mabao, niwafanye wawe na furaha.
Na mtazamaji, tudunde kwingineko ambapo mashindano ama ambapo michuano ya soka ya kombe la kinadada la FKF iliweza kuchezwa wikendi mzima na matokeo tofauti. Ni kueleze mtazamaji matokeo ama kati ya zile mechi ambazo ziliweza kuchezwa ni kuwa Royal Starlets iliweza kupokezwa kichapo cha mabao 3-0 na Ulinzi Starlets. Vikens Queens ikapokezwa mabao 4-0 na Zetech Sparks. Akakoro Ladies wakapigwa na Kibra mabao 2-0. Kangemi ikaandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kayole, alafu Equity Queens wakavunjiwa benki na kuweza kuchabangwa mabao 2-0 na Bungoma Starlets.
Basically changed the mentality, we changed our system into more intensity playing to show more anger in the game and to win. So that's all they knew. We don't have the league, and so this is only our chance to have a cup, the only chance we have to have a cup. So I'm happy they are working, they have changed their mentality, and they've shaken out the loss against the police.
Game imekuwa poa. Opponent amenishindia experience. Experience yenye opponent ako nayo kwa sababu wanacheza ligi Premier League na mimi nacheza NSL. Ila tu pia players wangu wamefika pahali wakakuwa na uzembe pia, lakini game imekuwa poa. Most wamenishinda tu kwa hiyo experience.
Mtazamaji, nikiangalia saa langu basi naona muda tayari umenipiga chenga, kwa hivyo basi nitakuwa narudishia yeye Joash aweze kuendeleza, lakini mtazamaji pia tutapatana kwenye kipindi cha Mchaka Mchaka ifikapo saa 11. Joash, shughuli nzima ya spoti basi nimeweza kumweleza mtazamaji kile ambacho kimefanyika.
Naam, shukran sana Duncan Mutua, najua tunatarajia mengi siku ya leo, utufahamishe, na shukran sana kwa kumtaarifu mtazamaji wetu. Na mtazamaji huyo amekuwa mwandishi wetu wa masuala ya michezo Duncan Mutua akitupa kwa kiduchu tu mambo ambayo yametokea wikendi, yale ambayo tunayatarajia, na alivyosema kwenye mchaka mchaka basi mambo yatakuwa mchaka mchaka wa spoti. Hivyo basi usije ukakosa kuungana naye akufahamishe zaidi. Mtazamaji, hivi sasa tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa tunazamia mjadala wetu wa siku ya leo. Ilivyo desturi kila